Ninakukaribisha sana katika kuangalia ibada yetu ya kusifu na kuabudu, kushiriki pamoja nasi kwa njia ya video. Tunamshukuru Mungu sana, tumekuwa na ibada hizi kila mara na kila Jumapili ya kwanza ya mwezi. Mimi naitwa Mchungaji Eliona Kimaro, ni mchungaji wa ushirika wa Kariakoo Dayosisi ya Mashariki na Pwani. Ninakukaribisha kuangalia na kushiriki pamoja nasi katika ibada na katika mahubiri ambayo yana maombi na maombezi, ambayo tulikuwa na ujumbe mfupi sana unaosema chumba cha ghorofani, upper room. Tuliangalia habari za wale wapelelezi waliofika nyumbani kwa Rahabu kahaba, na tazama wakaingizwa darini. Wale waliokaa darini ni wale waliokuwa wanatazamia kurithi nchi. Kabla ya kurithi nchi walikosa hata underground, mahali ambapo pa kukaa, wakawekwa darini, wakafunikwa na mabua makavu. Ndicho tunachozungumza chumba cha ghorofani. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, msitoke humu Yerusalemu, lakini kaeni chumba cha ghorofani hata mtakapopokea uweza utokao juu. Wakaenda chumba cha ghorofani. Na tuliangalia namna ambavyo maisha ya mwanadamu, na katika video hii utaona namna ambavyo maisha ya mwanadamu yana kipindi cha kukaa kwenye upper room, kukaa chumba cha ghorofani. Lakini kipindi cha kukaa chumba cha ghorofani si kwamba ni kipindi ambacho mtu amesahauliwa, si kwamba ni kipindi ambacho mtu amedharauliwa, si kipindi ambacho sasa maisha yake yameishia hapo darini. Kipindi cha kusubiri uweza wa Jehova ni kipindi cha matumaini. Mashaka ya darini ni mashaka makubwa, ni mashaka ambayo hauna hakika kwamba wale wapelelezi wanafika kunikamata nikiwa darini au nitashuka. Mtu aliyeko darini ana mashaka. Wanafunzi walipokuwa darini walikuwa na hofu ya Wayahudi, lakini neno moja tu ya kwamba darini au chumba cha ghorofani au upper room, hatutakaa pale milele. Darini ni mahali tu ambako tunaweza tukapita na tukapita tukavukia ng'ambo ya pili. Kwa hiyo nakukaribisha kutazama video hii. Mungu akubariki, Mungu akutie nguvu, Mungu akuwezeshe, kwa sababu hatima yako sio darini, lakini kuna neema ya Mungu ambayo inadhihirika katika maisha ya mwanadamu. Na mara tu utakapokuwa umeangalia na kushiriki pamoja nasi katika ibada hii, utasikia kutiwa nguvu. Nitumie fursa hii kukaribisha kupata nakala ya video hii. Unaweza ukampelekea na mtu mwingine. Tuna furaha kubwa kwa sababu wapo watu ambao wana jamaa na marafiki zao walioko nje, walioko Marekani, Uingereza na mataifa mbalimbali ya duniani. Na katika yale mataifa ambako wapo hawana lugha ya Kiswahili, wamemisi Kiswahili, lakini wengine hawana ibada. Na kushauri, chukua nakala, wapelekee watu wengine waweze kubarikiwa pamoja nao. Katika DVD hii pia kutakuwa na ibada ya maombi na maombezi. Shiriki pamoja nasi katika maombi. Ni neno la kuaminiwa kwamba Kristo Yesu anadumu katika kuaminiwa. Na Mungu akubariki kuingia na kutoka kwako kwa jina la Yesu. Amen.
Tunalo neno la Mungu asubuhi ya leo maalum kwa ajili ya ibada hii ya maombi. Nitasoma maandiko machache katika Biblia kabla ya kuhubiri. Fungua pamoja nami kitabu cha Joshua mlango wa pili. Mstari ni mingi lakini sitasoma yote, mstari wa kwanza mpaka wa 24. Kama wewe unaandika unaweza ukanote somewhere ukaandika. Joshua mlango wa pili mstari wa kwanza mpaka wa 24. Tasoma Luka mlango wa 22 mstari wa 12. Nitasoma pia kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa kwanza mstari wa 12 mpaka wa 14. Na sasa nisome Joshua mlango wa pili, mistari michache lakini nitasoma kwa haraka kwa sababu ya muda tulio nao. Niwatangulie kusoma na niwatangulie kusoma. Naomba niwatangulie kusoma kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wanaoamini Biblia wangesema ameni kubwa. Yoshua mwana wa Nuni akawatuma watu wawili kutoka Shitimu kwa siri ili kupeleleza. Akawaambia, enendeni mkaitazame nchi hii na Yeriko. Wakaenda wakafika nyumbani kwa kahaba mmoja, jina lake aliitwa Rahabu, wakalala huko. Mfalme wa Jeriko akawaambia kusema, tazama watu wawili Wa wana wa Israeli wameingia humu leo usiku ili kuipeleleza nchi. Mfalme wa Yeriko akawatuma watu kwa Rahabu akasema, watoe watu wale waliokuja kwako, walioingia ndani ya nyumba yako, maana wamekuja ili kuipeleleza nchi. Yule mwanamke akatoa wale watu wawili akawaficha, akasema, naam, wale watu walikuja kwangu, lakini sikujua walikotoka. Ikawa kama wakati wa kufungwa lango la mji, kulipokuwa giza, watu wale wakatoka, wala sijui walikokwenda. Wafuatieni upesi, maana mtawapata. Lakini yeye alikuwa amewapandisha darini. Nataka kuzungumza hapo. Lakini yeye alikuwa amewapandisha darini. Kama Biblia ni ya kwako, pigilia mstari hapo, darini. Lakini yeye alikuwa amewapandisha darini, akawaficha kwa mabua ya kitani aliyokuwa ameyatandika juu ya dari. Nitarudia tena mstari wa 6, una maana sana na una theolojia ya pekee katika mahubiri yangu ya kimsingi siku hii ya leo. Lakini yeye alikuwa amewapandisha darini, akawaficha kwa mabua ya kitani aliyokuwa ameyatandika juu ya dari. Basi hao watu wakawafuatia kwa njia iendayo Yordani mpaka kivukoni, na mara wale watu waliowafuatia walipokwisha kutoka, wakalifunga lango. Tena kabla hawajalala akawaendea juu darini, akapanda tena juu darini, akawaambia wale wanaume, mimi najua ya kuwa Bwana amewapa ninyi nchi hii, na ya kuwa hofu imetuangukia mbele yenu, na ya kuwa wenyeji wote wa nchi wanayeyuka mbele yenu. Maana tumesikia jinsi Bwana alivyoyakausha maji ya bahari ya Shamu mbele yenu hapo mlipotoka Misri, tena mambo mliowatendea wafalme wawili wa Waamori waliokuwa huko ng'ambo ya Yordan, yaani Sihoni na Ogu, mliowaangamiza kabisa. Na mara tuliposikia hayo, mioyo yetu iliyeyuka, wala haukusalia ujasiri wowote ndani yetu katika mtu awaye yote, kwa sababu yenu, kwa kuwa Bwana Mungu wenu ndiye Mungu katika mbingu juu na katika nchi chini. Maneno haya yanazungumza kahaba. Basi sasa nawasihi, niapieni kwa Bwana kuwa mtawatendea, kwamba kuwa nimewatendea hisani, ya kwamba ninyi nanyi mtaitendea hisani nyumba ya baba yangu. Tena nipeni alama ya uaminifu ya kwamba mtawaponya hai baba yangu na mama yangu na ndugu zangu wanaume na wanawake na vitu vyote walivyo navyo, na kutoka huko na kutuokoa roho zetu na kufa. Wale wanaume wakamwambia, uhai wetu badala ya uhai wenu, ikiwa hamuitangazi habari ya shughuli yetu hii. Kisha itakuwa wakati Bwana atakapotupa nchi hii, wakati Bwana atakapotupa nchi hii, tutawatendea kwa hisani na kwa uaminifu. Ndipo akawashusha kwa kamba dirishani, maana nyumba yake ilikuwa katika ukuta wa mji, naye alikaa ukutani. Mistari mingine homework utakwenda kumalizia nyumbani. Luka mlango wa 22 mstari wa 12. Luka 12 20, Luka 12 20, Luka mlango wa 22 mstari wa 12. Luka 22:12, Biblia inasema, naye atawaonyesha chumba kikubwa orofani, kimekwisha andikwa, andaeni humo. Naye Yesu anawaagiza wanafunzi wake hapa, anawaambia wanafunzi waende, watakutana na mtu. Mstari wa 12 anasema, naye atawaonyesha chumba kikubwa orofani, chumba kikubwa orofani, kimesha kwisha andikwa, andaeni Humo. Matendo ya Mitume mlango wa kwanza mstari wa 12. Matendo ya Mitume mlango wa kwanza mstari wa 12 mpaka wa 14. Biblia inasema, kisha wakarudi kwenda Yerusalemu kutoka mlima ulioitwa wa Mizeituni ulio karibu na Yerusalemu, wapata mwendo wa Sabato. Hata walipoingia wakapanda orofani. Wakapanda orofani walimokuwa wakikaa Petro na Yohana na Yakobo na Andrea, Filipo na Tomaso, Bartolomayo na Matayo, Yakobo wa Alfayo, Simoni Zelote na Yuda wa Yakobo. Hawa wote walikuwa wakidumu kwa moyo mmoja katika kusali, pamoja nao wanawake na Mariamu mama yake Yesu na ndugu zake. Amen. Na tuombe. Mungu Baba, katika jina la Yesu Kristo Jehova, nalibarikiwe jina lako kwa matendo yako makuu na ya ajabu. Uhimidiwe kwa ajili ya siku hii ya leo. Asante kwa sababu unatuwazia mawazo ya amani. Ni siku ya kusifu na kuabudu, ni siku ya maombi na maombezi. Mamia kwa maelfu wamekutanika na wengine wanatusikiliza kwa njia ya redio. Mamilioni ya watu, e Bwana, watu hawa hawakunijia mimi kama mchungaji wa usharika huu. Watu hawa wamekujia wewe, Bwana wa mabwana na mfalme wa wafalme, na kila mmoja ana uhitaji, ameubeba mzigo anaohitaji kusikia kutoka kwako, maana ni wewe ulisema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, na mimi nitawapumzisha. Baba, neno lako likawe halisi katika ibada hii asubuhi ya leo. Wabariki watoto wako wasikiao. Ninasimama kinyume na roho zote za kuzimu, mamlaka za mapepo, roho za uasi zinazopingana na neno lako asubuhi ya leo. Kila pembe ya uasi iliyoinuka tunaifunga, tunaivunja na kuitupa nje. Kila nira, kila kifungo, mamlaka zote za giza, toweka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kila wasiwasi na mashaka na misiba itoweke katikati yetu tangu sasa kwa jina la Yesu. Na kila kitu kinachosema mabaya kikanyamaze kimya kwa damu ya Yesu Kristo inayosema mema. Utukufu na heshima na uweza na enzi na nguvu zina wewe Bwana. Ibariki ibada hii, wabariki watoto wako, funika ibada hii na uwepo wako ajabu. Fariji mioyo ya watu waliochoka, futa na machozi katika macho yetu. Ni wewe Bwana tunayekuangalia asubuhi ya leo. Ni wewe uliyetuleta nyumbani mwako, ni wewe uliyetulinda njiani, ni wewe uliyetuita tuwepo hapa, na ni wewe utakayesema na mioyo yetu. Na heshima na utukufu na mamlaka na uweza na enzi na nguvu zina wewe, kwa jina la Yesu Kristo. Wote na tuseme amen. Haleluya. Kama unapenda kumpigia Mungu wangu makofi, piga makofi ya shangwe, ya vigelegele tena. Haleluya. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya siku hii ya leo. Ujumbe wa neno la Mungu ambalo nimesoma asubuhi hii kutoka katika kitabu hiki cha Yoshua pamoja na Luka na Matendo ya Mitume ni somo maalumu na mahubiri maalumu ambayo tumekuwa nayo kila siku ya kusifu na kuabudu katika ibada hii ya pekee. Haleluya. Na nina mambo machache ya kitheolojia kabla sijaenda mbele, nataka niyapambanue ya msingi sana katika masomo haya ambayo tumesoma katika Biblia asubuhi ya leo. Kwanza kabisa ni neema ya Mungu ambayo inaonekana kwa Rahabu. Neema ya Mungu ambayo inaonekana kwa Rahabu kahaba. Biblia inasema wana wa Israeli walipotoka Misri wanakuja Kanaani, Joshua akiwa anaongoza kundi alifika mahali ambapo aliwatuma wapelelezi Waende wakaipeleleze nchi ya Kanaani, lakini sana sana Yeriko. Na Biblia inasema wakaenda wapelelezi, walipofika nchi ilikuwa ina watu wengi, lakini walipofika kituo chao cha kwanza wakashukia nyumbani kwa mwanamke ambaye ni kahaba aliyeitwa Rahabu. Na Biblia inasema walipofika katika nyumba ya huyo kahaba, ghafla ufunuo unaonekana ndani ya Rahabu, jambo ambalo si la kawaida. Ujumbe wangu kimsingi ninahubiri juu ya ujumbe unaosema chumba cha orofani, upper room, chumba cha orofani au chumba cha darini, upper room. Lakini kabla nizungumze sana juu ya upper room au chumba cha orofani na maisha yako yanavyoweza kuhusanishwa au kuhusianishwa na chumba cha orofani, ngoja nizungumze kidogo juu ya neema ya Mungu ambayo inaweza ikadhihirika katikati ya wanadamu. Kwanza, huyu mwanamke hakuwa mtu wa ibada, sio mtu aliyeokoka, sio mtu wa kuja kwenye fellowship, sio wale ambao tunaweza tukaona kama wanatoka nyumba za kikuhani au nyumba za kichungaji. Lakini nataka nizungumze juu ya neema ya Mungu kwa Rahabu, na ni neema ambayo ningetamani asubuhi ya leo kila mmoja aitamani hii neema ya pekee ya kimungu inayoweza kukutana na maisha ya mwanadamu. Haleluya! Kabla ya kuendelea mbele sana, ngoja nijenge msingi huu about Lutheran theology, theolojia ya Kiluteri. Theolojia ya Kiluteri ndiyo theolojia pekee ambayo tunazungumza juu ya haki inayopatikana pasipokuwa na matendo ya sheria. Ni haki inayopatikana bure, justification by faith, imani inayotupa kuhesabiwa haki, na hatuhesabiwi haki kwa matendo ya sheria. Si kazi ya mikono iletayo wokovu, niki machozi nikifanya na bidii, siwezi kujiosha, unioshe wewe. Haleluya! Si kazi ya mikono iletayo wokovu, si kazi ya mikono. Hata nikifanya bidii, hata nikitoa machozi, siwezi kujiosha, lakini unioshe wewe tu. Hapo ndipo napotaka kuzungumza, kwa sababu kuna watu wanaofikiri mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke anaweza kuhesabiwa haki kwa matendo ya sheria, na wengine wakabaki kwenye ufarisayo wakadhani ni mimi tu ninayeweza. Kama amepata neema ya kuokoka anafikiri ni yeye tu na mbingu ni ya kwake peke yake. Nakwambia Biblia inasema makahaba na watoza ushuru na hao mnawaita mafisadi watawatangulia kwenda katika ufalme wa Jehova. Bwana, kwa sababu mwizi aliiba mpaka akahukumiwa kufa akijua ni jambazi, akiwa juu ya mti, kitambo kidogo, sekunde chache kabla ya kwenda kuzimu, jambazi aliyeua alimwambia Yesu maneno machache: Bwana, utakapoingia kwenye ufalme wako unikumbuke. Na Yesu akamwambia, amini amini nakuambia, leo hii hii utakuwa pamoja nami peponi. Jambazi akatangaziwa msamaha wa dhambi. Walokole waliokuwepo wakimuita jambazi, makuhani waliomhukumu kwamba yule ni jambazi, hata mahakama na majaji waliomhukumia kifo walimkuta express kama mtu amekwenda Tanga, waenda Tanga leo warudi leo leo, amefika kwa Jehova. Sijui kama kuna watu wanaoweza kupiga Usimhukumu mtu kwa sababu ya dhambi zake, hata kama unaziona, hata kama unazijua. Who are you by the way? Nani alikuambia unaweza ukamhukumia mtu dhambi? Biblia inasema, na wengine wana mdomo, wengine tunajua na dhambi yake, na dhambi hii hapa tunaijua. Huyo mtu akipiga magoti kwa dakika moja amesamehewa dhambi zake, na wewe utabakia una mahangaiko. Akiwa ni kahaba, akiwa ni mtu mwizi, akiwa ni muuaji, akiwa ni mchawi, akipiga magoti akasema, Kristo mwana wa Mungu unirehemu, wewe utabaki mwenye dhambi ya masengenyo na yule ameshasamehewa, na utamkuta anapata mahewa mbinguni. Biblia inasema huyu mwanamke kahaba, watu wametoka Misri, bahari imegawanyika mbele yao vipande viwili, wameona maji yakitoka kwenye mwamba, wanafika nchi ya Kanani. Break ya kwanza, the first destination, mahali ambapo walifika pa kwanza ni kwa yule mwanamke kahaba. Halafu wanafika kwa kahaba, halafu kahaba anapata ufunuo wa ajabu ya kwamba sasa nchi hii sio ya Wakanaani, hii nchi ni ya Waisraeli. Haleluya, haleluya, haleluya! Ndipo ninaposema ipo neema ya Jehova. Kama kuna watu ambao wana tabia ya kufuatilia maisha ya watu, ninaposimama hapa nikimaliza mahubiri haya na wewe umeokoka, tangu leo upone kwa jina la Yesu. Maanake kuna watu wana midomo kuliko, nikitaja redio nitakuwa nimetangaza tangazo la kibia. Kuna redio zina kelele, wala huelewi wanachokisema. Sasa nisiseme hizo. Lakini kuna watu kama wamefungiwa FM kwenye midomo yao. Na yule pale siku hizi tunamwona mtu amekula tu, ameshiba of course, lakini watu wameshapachika, ana mimba na hata kwenye kwaya hatumtaki. Kumbe mtu amempokea Yesu, ana furaha ya wokovu ndani yake, na watu wanasema mabaya. Kama upo hapa kwenye ibada hii mwenye tabia ya kuwasema watu kwa sababu ya yale unayoyaona, tangu sasa upone kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu aliye hai ni Mungu anayesamehe dhambi. Kuna uhakika wa kusamehewa dhambi. Sijui naongea na watu wangapi hapa ambao wananielewa. Kuna hakika ya kusamehewa dhambi. Na Yesu Kristo alikuja si kutafuta wenye haki, alikuja kuwatafuta wenye dhambi pale walipo. Alikula chakula pamoja nao. Mimi nimeona hata watu wengine wakiwatenga watu kwa namna jinsi walivyo. Anasema huyu hapana, siwezi hata kushirikiana naye, hata kumpa mkono, kwa sababu ninajua na dhambi yake. Hautaijua dhambi yake kuliko yule jambazi aliyetundikwa msalabani. Lakini nataka nikuambie, aliwatangulia watu kwenda peponi. Amefika mahali ambapo hata wale waliomweka kwenye mti hawakujua, kwa sababu ipo neema ya Jehova inayowaokoa wanadamu. Ipo neema ya Jehova, ipo neema ya Mungu. Hebu mshike jirani yako mwambie ipo neema ya Jehova. Haleluya. Haleluya, piga makofi ya shangwe. Haleluya. Ni ibada yenye nguvu za Mungu, ni ibada yenye uweza, ni ibada inayovunja laana na misiba na mateso na magonjwa, na shetani lazima aendelee kuipata kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Haleluya. Mara nyingine nimekuwa nikijiuliza, hivi mbona mimi ninahubiri hapa kila siku Kariakoo kuna ibada, na ibada ya Morning Glory inajaa kama mlivyo hapa. Hakuna vyombo kupata shida. Lakini kwa sababu ya ibada hii ya kumfungua mtu aliyefungwa, shetani anang'ang'ana, lakini ameshindwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Shike jirani yako mkono, mwambie ni ibada yenye uweza. Haleluya.
Ya wenye dhambi. Haipo neema kwa ajili ya wenye haki, hata ipo neema ya Mungu kwa ajili ya wenye dhambi, na neema ya Mungu inadhihirika. Na ahimidiwe Mungu ambaye kwa pendo lake la ajabu ni Mungu ambaye anamuita Ibrahimu kutoka katika nyumba ya mchawi. Leo tunazungumza juu ya baraka za Ibrahimu, lakini Mungu alimuita Ibrahimu kutoka katika nyumba ya mchawi na mganga wa kienyeji. Baba yake akiwa mchawi, akiwa mganga wa kienyeji, ndiko Mungu alipomuita Ibrahimu akamwambia, utoke wewe katika nyumba ya baba yako na mimi nitakufanya kuwa taifa kubwa. Na tena akambariki Ibrahimu. Haina tofauti kati ya hii neema ya Rahabu pamoja na neema ambayo Ibrahimu alipata. Kwa hivyo neema ya Mungu ni neema ya pekee inayoweza kumkomboa mwanadamu. Lakini nataka kuzungumza kidogo ni hekima ya pekee aliyokuwa nayo huyu mwanamke Rahabu. Hii ni hekima na ufunuo wa tofauti ambao huyu mama anakuwa nao. Ni mwenye dhambi, ni kahaba, lakini akasema no, nitawahifadhi hai wapelelezi. Akawafunika kwa mabua makavu, akawaficha darini. Alijua tu kwamba hawa ni wapelelezi na nchi hii sasa Mungu ameamua kuilipa taifa la Israeli. Badala ya kuwaunganisha wauawe, badala ya kuwaweka kwenye mikono ya askari na katika usalama wa taifa, Biblia inasema badala yake aliwabeba, akawapandisha darini, akawaficha, akawafunika kwa mabua makavu, akawaacha hapo. Kwa nini? Ni kwa sababu alijua ya kwamba nchi sasa wamekabidhiwa hawa na ni lazima waweze kuichukua hiyo nchi. Hapa pana mafundisho ya pekee sana, mambo ambayo wakati mwingine tunayo na yanakutana na sisi katika maisha yetu. Aliwahifadhi hai kwanza, na baadaye kama aliwahifadhi hai kwa siku moja au kwa siku mbili, lakini ni hawa ambao baadaye walimuhifadhi hai yeye na baba yake na mama yake, kwa vile apandacho mtu ndicho atakachokivuna. Haleluya! Apandacho mtu ndicho atakachokivuna. Lakini nataka niangalie ile hekima. Aliipata wapi hekima ya kuwaficha wapelelezi, ya kuwaficha watu hawa akawahifadhi hai? Ni tofauti na leo tunapokuwa kwenye mambo ya leadership philosophy pamoja na life philosophy ya watu, mawazo ya kifalsafa walionayo watu katika kuongoza. Leo kama ni director kwa mfano, au kama ni kwenye masuala ya kisiasa, hata kanisani wakati mwingine akionekana kuna mtu ambaye ana maono, anaonekana kama ni mtu ambaye anaweza pengine kuhubiri, akionekana mwimbaji ambaye labda kuna kwaya inataka kuinuka, ina kiwango fulani mahali fulani. Yaani kuna watu ambao wana maono halafu wanakuwa, kuna kitu ambacho kinachipuka ndani ya hawa watu. Wakati mwingine unakuta mawazo ya watu walio wengi ni kufisha na kuua, na sio kuhifadhi au kuponya. Sijui naongea na watu wangapi wanaoweza kunielewa. Hebu punga mkono wako namna hii. Haleluya. Ndio maana katika maofisi leo tuna fitina kubwa, mara barua ya onyo, mara umeandikwa kwenye diary nyekundu. Wafanyabiashara ndio balaa. Wanapoanza kuongezeka kibiashara, hakuna mtu kumtia moyo katika hiyo biashara. Watu wanaweza wakafikiri ni kwa jinsi gani tutamfisha huyo mtu asifikie malengo yake. Kila siku wakati mwingine watu wanakwenda kununua mpaka ubaya, balaa limpate mtu.
Shule. Haleluya. Hebu mshike jirani yako mkono, mwambie jifunze kwa huyu kahaba, pana shule hapa. Kwa hivyo ninaongea na watu wa aina mbili leo. Ninaongea na watu ambao wanasimama upande wa kahaba kuhifadhi watu darini wenye maono. Halafu ninaongea na kundi la pili, Wakanaani pamoja na mfalme wa Jeriko ambaye anawatuma watu wa usalama wa taifa kwenda kuwatafuta, kuwaua. Kwa hivyo kuna watu wa aina mbili katika jamii tunayoishi. Yaani nyumba ya kwanza, ya pili, mmezaliwa watu watano kwenye familia moja, mtoto wa baba mmoja, wa baba mdogo na shangazi, mtoto wa mjomba, wanafamilia, wafanyabiashara, kwenye wachungaji, sijui makasisi, sijui kwenye mambo ya kisiasa. Kwenye jamii ambayo unaishi lazima kuna watu wa sura mbili. Kuna sura ya kwanza, mwenye sura kama kahaba Rahabu, ambaye angetamani kukuona, na ni amri ya Jehova ama ni amri ya nane inayosema umkanie kweli, umsemee mema, sifa ya huyu mtu isiharibike. Haleluya! Yaani kwa maana nyingine ya kwamba usimshuhudie jirani yako uongo. Hiyo ni amri. Kwenye ufafanuzi wa maana hii amri anasema umsemee mema, umkanie kweli, sifa yake isiharibike. Nataka niongee na watu ambao wanaweza kulinda sifa ya mtu isiharibike. Hata wakisikia watu wakimsema wanasema unamfunika kwa mabua makavu darini. Sijui kama naongea na watu wangapi hapa ambao wanaeleweka. Lakini wapo watu ambao kazi yao ni kunoa upanga wa kuua. Huyu tunamjua hana maana, huyu tunamjua hata gari anayotembelea amenunuliwa na fulani, nyumba amejengewa mahali fulani, hiyo nyumba aliiba. Na watu wanaweza kusema hivyo, wengine wanasema hivi na vile, wengine wanajiandaa. Ukiitwa kwenye kikao cha kumjadili mtu, jiulize mara mbili. Wengine mna position za kufanya maamuzi ya kumfukuza mtu kazi, ya kumsimamisha mtu kazi, ya kumnyima haki yake. Wengine mmeteuliwa, mnabeba destiny za watu, mmebeba hatima za watu. Kuna mahali ambapo unakwenda wewe, usithubutu kwenda mahali unasema nakwenda kumaliza fulani. Kwenye kikao unasema naenda kumaliza fulani. Haujafika wewe, tayari umeshaisha saa nyingi kwa jina. Yani hata kama unaendelea kupumua wewe ni marehemu. Na mimi kama mchungaji nikikuangalia na kuona huko kwenye jeneza unatabasamu kwa sababu umekwisha tayari. Unapokuthubutu kusema unakwenda kumaliza fulani leo. Mtu mmoja aliniaga kwenye kikao, leo tumeitwa kwa ajili ya naenda kumaliza. Nikamwambia wewe ndio umeisha kabla yake. Wewe umeisha kabla yake. Kwa hivyo unaweza ukajipanga. Biblia inasema wale walikuja na upanga, mwanamke akasema hata walipita hapa hawapo. Akaongea uongo mzuri ambao sisi wa theolojia kwenye ethics tunasema kuna dhambi nyepesi ambayo tunasema uongo wa daktari nafuu ya mgonjwa. Sio? Daktari hawezi kumwambia mgonjwa unakufa baada ya dakika 5, atamwambia wewe afya yako leo ni nzuri sana, kumbe saa 2 baadaye atapelekwa mochwari. Uongo wa daktari nafuu ya mgonjwa, sio dhambi. Haleluya. Hakuna hata madaktari hapa na wagonjwa. Na Rahabu akawaficha kwa mabua, akawafunika darini. Walipopita wauaji akasema hawapo hapa, walipita wameenda kwenye lango huko, wafuatilieni pengine mtawakamata. Akawapandisha kwenye upper room, chumba cha ghorofani, akawafunika hapo mpaka usiku. Baadaye akawapandia tena darini, akaenda kuambia, ninajua ya kuwa Mungu amewapa nchi hii. Tumejua bahari ya Shamu iligawanyika mbele yenu, tumesikia mlivyotenda kwa mfalme wa Ogu na wafalme wengine, na sasa wote nchi nzima tuna hofu kwa ajili yenu, lakini mniapie, nimewatendea jambo hili la hisani, naomba na mimi na nyumba yangu muikomboe. Roho ya kinabii imetoka wapi ndani ya huyu kahaba? Ni neema ya Jehova inayoweza kuwaokoa wanadamu wote. Biblia inasema Hapo ndugu zangu wapendwa, ni kwamba kuna wakati ambao nguvu ya Mungu inaweza ikamuinua mtu. Ni lazima kuwaficha wapelelezi. Mimi wakati mwingine nimekuwa nikihubiri nikisema, ukiwa wewe leo una tatizo, usifikiri hilo tatizo ni la kwako na ya kwamba utakaa hapo mpaka unakufa kwenye hilo tatizo. Wewe kwenye hilo tatizo ni kama mpelelezi, ni kama unafanya research. Kama upo kwenye umasikini leo, unafanya research kwenye umasikini, alafu baadaye utabarikiwa, utakuja kueleza wengine habari ya umasikini, kwa sababu sio mtu wa kukaa hapo milele. Kama wewe ni mgonjwa, ni kama mtu ambaye unaandika research. Kuna daktari mmoja, profesa wa vichaa leo, aliugua kichaa miaka 17 akiwa chizi, anabeba matakataka barabarani, lakini baadaye alitibiwa na akaendelea na shule. Leo ni profesa wa psychiatric unit, na kwa kweli anawatibu. Ukifika kwenye mikono ya huyu daktari lazima utapona. Nikamuuliza, ulikaje jalalani miaka 17? Akasema muda wote nilikuwa nafanya research ya kuwa daktari wa vichaa. Ananiambia kila mara nilipokuwa chizi, nilikuwa napita mahali nikiwa chizi, nakuta watu wana akili timamu, mimi ni chizi, lakini kunanijia ufahamu kidogo kwamba sintakufa nikiwa chizi, pamoja na kwamba alikuwa chizi. Kwa nini? Na leo anajua dalili zote za vichaa kwa sababu alipita hapo. Nataka niseme kama leo sijui unaishi kwenye umasikini, usije ukafikiri utafia huo umasikini. Wewe unafanya research tu na ghafla utaondoka hapo. Sijui kama ninaongea na watu wanaoweza kumpigia Jehova makofi ya kueleweka ya shangwe. Haleluya! Ngoja niseme kidogo. Hawa wapelelezi walipokuja kupeleleza, walikuja hapo kama wageni ambao hawana wenyeji wa kukaa. Yule mwanamke alichokifanya ni kuwahifadhi haraka garini, akawaficha na mikono ya wauaji ambao walikuwa tayari kuwaua. Kwa nini? Aliona tu kwamba sasa majira na nyakati zinabadilika. Ndugu zangu wapendwa, si kama ninataka kuponda makampuni yaliyopita, lakini ni lazima mpate kujua ya kwamba tunaishi kwenye ulimwengu unaobadilika kwa kasi kila siku itwapo leo, na hakuna hata mmoja wenu hapa anaweza kuzuia hayo mabadiliko. Mabadiliko yatakuwepo, na hata leo Tanzania tuna mabadiliko ya katiba. Si kwamba haikuwahi kutusaidia, imetusaidia, lakini kwa sababu ya mabadiliko tunafika mahali lazima mabadiliko yatokee. Na ndipo ninaposema hata katika maisha ya mwanadamu yapo mabadiliko. Usithubutu kuzuia mabadiliko kwa kuwafisha wengine, kwa kuwafitini wengine, kwa kuwaua wengine, kwa sababu hautaweza. Mabadiliko ni mfumo, hautaweza kushindana na mfumo. Haleluya! Mfumo hauwezi kushindana nao, hata kama una nguvu za kisiasa. Mfumo utakupiga one kick knockout, unapiga one kick unapata, unakuwa knockout out. Jamani, kulikuwa kuna simu za zamani mpaka na fani iliyokuwa inaitwa operator. Mtu anakwenda kusoma operator, ukipiga simu alafu unaambiwa baada ya masaa 5 umeunganishwa sasa na simu yako uongee na fulani. Na wengine mlikuwa kwenye hilo shirika mkawa na kiburi kweli, subutu. Tigo imewachomokea, Vodacom imewachomokea, Airtel imewachomokea, watu wakiwa bafuni wanaongea na simu, wakiwa wamelala wanaongea na simu. Hey, na bado sijui kama tunaelewana sawa sawa. Mnafikiri mtaua watu, hamtamaliza watu kuwaua, hamtauzuia mfumo. Kwa hivyo katika maisha yako Mungu anaweza akaweka mfumo ndani wa kuleta mabadiliko, lakini hekima ya huyu mwanamke ilisababisha kujua sasa nchi hii sio ya kwangu. Nataka nizungumze na madirekta, nizungumze na viongozi. Yaani kama ningekuwa nina semina leo, nazungumza na watu ambao ni wanaongoza makampuni. Yaani ninafundisha viongozi. Hapa ndio ningeweza kuwaambia ya kwamba ukiwa kiongozi, hicho kitu umekikalia, kuna wakati kinatakiwa kiondoke, na usisubutu kumuua huyo anayepaswa kukaa hapo, kwa sababu ni lazima kitoke.
Usisubutu kuingilia. Funika na mavazi, tafuta mabua, weka darini, mwambie bwana mdogo nenda kasome, njoo tena uwe na experience ya hii na hii na hii. Nataka nikwambie, ukiwa ofisini na wale viongozi kama mimi, ninajua hata nikiwa kwenye usharika unajua hii ngoma iko darini. Unajua, usifikiri watu wote wamefulia, wengine wako upper room wanausubiri uwezo wa Jehova unaoweza kutenda kazi katika maisha yao. Lazima ujue hawa wako upper room, wapo chumba cha ghorofani. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, nitakapoondoka kwenu msitawanyike, nyie pandeni chumba cha ghorofani, kaeni hapo musubiri uwezo wa Jehova. Kila mtu aliyeko hapa, wengine wako chumba cha ghorofani. Ukimwona amepanda yuko chumba cha ghorofani, anausubiri uwezo wa Jehova ukaonekane katika maisha yake. Sasa kama ni viongozi ningekuwa ninaongea nao, ningewaambia muache kuua watu. Pigia Jehova makofi ya kueleweka ya shangwe. Wengine wanakwenda kuroga, wanakwenda kuchukua wazimu na majini, wanampachika mtu. Nakwambia utaniletea jini, utauza kiwanja cha Mbezi Beach ukanunue jini, na akisikiliza redio Upendo, akija hapa tunambandika mikono, jini linatoka na hicho kitu akakichukua. Piga makofi kwa kueleweka ya shangwe. Tumia hii inaitwa leadership philosophy, mawazo ya msingi ya kifilosofia ya uongozi. Waandae watu, sio kuua watu. Na hasa serikali za Kiafrika, I'm sorry, serikali za Kiafrika walio wengi wananoa. Wakati hao wananoa upanga, mwanamke anakusanya mabua ya kufunika. Nataka nikwambie, mwisho wa saa hao walionoa upanga walianguka bila kazi ya mikono, na huyo aliyemfunika ameishi yeye na kizazi chake chote, kwa sababu ni filosofia ya uongozi. Mwandae mtu, mkabidhi kiti aje akukumbuke. Hicho kiti hautazikwa nacho. Acha kuua watu wewe, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mpaka mnaenda kuroga, mnang'ang'ania viti. Funika watu kwa mabua, wafunike watu. Wengine akionekana tu amekwenda kusoma degree ya pili, sasa mnalindana wote, mna masters, umeanza kumtafutia vitimbwi kazini, mara huyu ana tabia hii, mara umemwekea mitego, mara vikao vya kumsengenya, mara umeandika vikao barua kwenye bodi, mara umemwitishia hiki. Wewe wakimaliza kumjadili watakujadili wewe, na kweli utaondoka tu, utake usitake. Yaani utatoka utake usitake. Lazima. Askofu mmoja wa Anglican kule, kanisa la Anglican liko kwa kiwango kikubwa sana Uganda, rafiki yangu sana yule askofu akaniambia alikuwa mchungaji, na kwa kweli askofu aliyekuwepo kwenye diocese hiyo ya Anglikana alijua kuna kichwa kiko mahali fulani. Sasa yule askofu alichokifanya makosa ni kumhamisha, peleke seminari akawe mwalimu huko, anamuondoa kwenye audience ya watu, asisikike na watu, kwa sababu kiti cha uaskofu kimesheki, kina mtikisiko kwa sababu ya mchungaji ambaye yupo mahali fulani. Peleka misionari, peleka huku, peleka, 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 peleka huko porini, mbali na macho ya watu, asisikike. Nani alikuambia unaweza ukashindana na Jehova? Yule mwanamke akasema, ninajua Bwana amewapa nchi hii. Unajua, baadaye akamweka kwenye shirika la kimataifa, akamweka huko ili asije akatokea kurudi kwenye sharika wakati wa kumchagua askofu na asipatikane. Kamati ya uteuzi ilipokaa ikapitia majina ya wachungaji, akasema tunamtaka huyu hapa achomolewe huko aliko. Alafu sio hivyo tu, alimletea kesi nyingi huko Uganda. Mwisho wa saa walipoketi kumjadili kwa sababu ya mashitaka ambayo yameandikwa juu yake, kamati ilipoketi ilifika mahali ikasema, kabla hatujamjadili huyo ambaye umetuletea mashtaka yake, tunakujadili wewe. Na kwa kweli akapoteza sifa ya kuwa mchungaji na kuwa askofu na kuondoka. Na badala yake yule askofu wa Uganda leo ndio askofu mkuu wa Anglikana nchi nzima. Hivi mpigieni Mungu wangu makofi ya shangwe na vigelegele vya kueleweka. Kwa nini? Sasa fikiri pale ambapo yule mchungaji yupo ambaye leo ni askofu tena mkubwa kabisa wa Uganda nzima, yule askofu.
Aliyemtesa anaweza kumwangalia kwa sura gani? Aibu. Kama angemfunika kwa mabua. Ndugu zangu wapendwa, your successor yupo, mtu ambaye anakufuata nyuma yupo, na kama mtu anayekufuata baada yako sio wa kuua, huyo mtu ni wa kusaidia, aandaliwe aweze kusimama sawa sawa. Kama ni wafanyabiashara, msifike mahali pa kuuana, unaweka mitego. Wengine nimesikia mpaka mnaweza kufika mahali pa kutafutiana majambazi ili kuhakikisha huyu mfanyabiashara hataendelea. Nataka nikwambie, hautaweza kukata kijiti cha muhogo ukakitupa porini ukafikiri umekiua. Ukiweka kijiti cha muhogo porini kitachipuka tena. Sijui naongea na watu wangapi hapa? Piga makofi ya shangwe na vigelegele, kitachipuka tena. Watu wamechinjana, unajua makazini watu wamechinjana, maofisini watu wamechinjana, kwenye organization watu wamechinjana, serikalini watu wamechinjana, kwenye kwaya. Kwaya moja ikiinuka kanisani imeleta uadui na kwaya nyingine. Wanataka wote wawe hovyo hovyo. Nataka nikwambie hawatakuwa wote hovyo hovyo. Jehova atawapandisha watu kwa upya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Maneno maneno, wewe uokoke leo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hauwezi. Akiinuka mwimbaji, basi waimbaji wengine vita. Utakuta magazeti kila siku, kafumaniwa, kafanywa hivi, kafanywa uongo mtupu. Kwa nini? Wanataka kufisha. Nataka niseme ya kwamba hawa walipofikiri kunoa upanga walikufa wao, na yule mama kahaba akapona kwa sababu ya filosofi ya kuwahubiria wengine. Waimbaji wengine hapa ni mashahidi. Mwimbaji maarufu namtafuta, naomba tafadhali uingie pamoja nasi studio, sauti yako tu tuisikie kule studio. We tarehe naenda Ujerumani, naenda Afrika Kusini. Waimbaji wale ambao ulisaidia kupeleka salamu Joshua, maanake na ninyi mmezidi, mmeinuliwa vipawa tu, Mungu amewapa karama tu, lakini mnatafutana kuuana na sio kusaidiana. Unahitaji sauti tu aingie studio kusaidia, hakuna uwezekano. Anataka uondoke juu ya uso wa nchi. Nataka niseme wale ambao wanatamani wenzao wafishwe kihuduma, wao kwanza mtawasahau, alafu Jehova atawainulia watu wengine ambao wanaweza kusimama. Pigia Jehova makofi ya kueleweka na shangwe. Haya. Ni heshima, ni heshima ya Mungu kumshika mtu mkono ukasema huyu ni bwana mdogo, nilimsaidia kiroho, nilimsaidia kiuimbaji, nilimsaidia kiuongozi, nilimsaidia kihuduma, nilimsaidia kibiashara, na angalieni mafanikio yake leo. Hiyo ndiyo fahari. Sijui ni watu wangapi ambao wangeweza wakanielewa kile ambacho ninaongea hapa. Usije ukaonyesha watu makaburi, huyu nilimuua, nilimwendea Bagamoyo nikamwondoa, huyu nilimuua, huyu nilimfitini kazini, naona anatembea na ndala na yebo yebo. Mimi kazini kwenye kikao cha kummaliza nilikuwepo. Nyie wa Kristo msinichanganye kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mwokoke kwa damu ya Yesu, piga makofi ya kueleweka na shangwe. Usionyeshe watu makaburi hapa. Unaonyesha watu nyumba zimeishia kwenye, anasema alipokuwa anajenga mimi nilikuwa kwenye shirika, nikaenda kumfitini kwenye shirika, unaona ile nyumba imeota ukungu, ndio nilichokifanya. Ushindwe kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kile ambacho kinasema huyu kahaba alipowaficha, si kwamba aliokolewa peke yake, na yeye na vizazi vyake na watu wa nyumbani kwake. Na mimi nataka niwatangazie ninyi ambao mtawasaidia wengine, Jehova atawakumbuka ninyi kwanza, atakumbuka na vizazi vyenu na watu wa nyumba yenu. Sijui ni watu wangapi hapa ambao wangeweza wakapokea huo baraka wa Jehova. Simama kwa miguu yako, piga makofi ya kueleweka na shangwe. Haleluya! Jehova atawakumbuka. Piga high five kwa jirani yako, mwambie Jehova atakukumbuka, Jehova atakukumbuka. Salimie mwingine, mwambie Jehova atakukumbuka katika mambo mema utakayofanya.
Jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hata kama wengine wakifukuzwa kazi wakifulia, wewe Jehova atakubariki, maana kazi yako itakumbukwa. Ukiwainua wengine kihuduma, Mungu atakuinua wewe kihuduma kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wasaidieni watu wakisimama, wanasimama mahali wanatoa salamu, anasema ninamshukuru Mungu kwa ajili ya mchungaji fulani, alinisaidia nilipokuwa kwenye kanisa fulani. Si amekutaja mbele za watu? Si amekuongeza? Lakini unaonaje akikumbuka sema nikimkumbuka silali usiku wala mchana. Mungu wangu. Machozi ya watu yatakupeleka wapi? Wewe mnafiki, muuaji, unayenoa kisu kuua wengine, rudisha kisu chako ghalani Petro, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Rudisha kisu ghalani. Oe, muda haunitoshi leo jamani. Wow. Darini ni mahali pa akiba pa kuweka mbegu. Kukaa darini ni kusubiri jambo fulani, sio kufulia. Wale ambao mmetoka maeneo ya upper room, tunapozungumza darini, watu wanaojenga nyumba za Kijerumani, eneo la baridi kama Finland na mahali pengineko, wanajua hata wazungu wakiwa hapo kwetu wanajenga nyumba, alafu kwenye roof kunakuwa na room. Hiyo ndio ambayo hawa waliingia kwenye hiyo upper room. Na ninapozungumza juu ya darini, kuna maeneo hapa Tanzania ambayo kuna maeneo yenye baridi, Lushoto kwa Wasambaa, huko Iringa, Mbeya na Moshi kwa Wachaga, utakuta karibia kila nyumba zile za zamani zina upper room, kuna dari. Na vile vinavyowekwa darini ni akiba. Kwenye dari hakuwekwi kitu cha kutumia hapo hapo. Kama ni mbegu ni akiba, kama ni kuni za akiba, kama ni vitu vimewekwa darini kwa akiba. Watu wanaweka hapo kwa akiba. Ndipo ninaposema watu ambao wako darini, hata leo hapa ninapozungumza kwa audience ya watu wanaonisikia, kuna ambao wapo upper room, wapo chumba cha ghorofani. Ni binti hajaolewa, anasubiri ndoa yake, ni mzuri, ni binti anahitaji kuolewa, hajapata mchumba, usimseme, yupo darini kwa akiba, anausubiri uwezo wa Jehova ambao anaweza akamtendea jambo lolote wakati wowote. Kwa hivyo katikati ya watu na katikati ya jamii, kwenye organization mbalimbali, Mungu ameweka watu wa akiba. Haleluya. Ameweka watu wa akiba. Hivi wewe kama unategemea kustaafu, yaani unakuta mizee mingine ina miaka 59, 60 karibu, wengine walishastaafu wameomba kwa mkataba, bado mizee. I'm sorry kutumia lugha hiyo publicly. Yaani unajua kwa nini nimechukia ile tabia? I'm sorry. Lakini nipende kusema hawa wazee au wababa au wamama ambao wana umri mkubwa na wana roho mbaya bado. Anatokea mtu wa digrii moja anaomba kwenda kusoma, lakini anaminya, hataki akasome na anafanya kazi kwa mkataba. Hivi ukifa wewe ndio nchi hii tuhame? Eh? Unafikiri kwenye gereza lako tutaweka na hicho kiti hata kama umekifunga irizi? Wewe utakwenda kupigwa baridi pale mochwari peke yako. Hatupeleki chochote. Kile ambacho ninasema ni lazima ujue ya kwamba kuna mbegu. Kama una nafasi mahali, endelea kuweka mbegu ya kuandaa watu wengine ambao watasimama nyuma yako na watafuatilia nyuma yako. Lazima uwapandishe watu darini, uweke akiba kwa ajili ya jamii ya kesho. Kama ni mchungaji, ninaweka akiba ya wachungaji wengine kesho. Sitakuwa mchungaji wa maisha yangu yote. Ndio siku zinaenda na uso wenyewe umeshaanza kupinda ninavyoona hapa. Sasa siwezi kuzuia watu wasiwe wachungaji, au naanza kumwangalia kijana. Kuna makanisa ya ajabu, akisimama kijana akihubiri tu, mchungaji ameshaanza kumzushia, mchungaji anaanza kumzushia, huyo hapana, hata tabia zake. Muandae, mpandishe darini, kesho atakuwa mchungaji badala yako, na utukufu wa Jehova utapata kujulikana. Darini ni mahali pa kuweka mbegu, sio mahali pa kuua na kufisha. Biblia inasema anza, lakini mashaka ya mtu, Mashaka ya moyo wa mtu ambao mtu anaweza akawa na mashaka akiwa darini. Sasa nataka nizungumze position ya watu ambao wako darini hapa. Kiuchumi unaweza ukawa uko darini, kiroho unaweza ukawa uko darini. Hata mhubiri wa leo ni kama nipo kwenye upper class, kwa sababu upako wa mahubiri ninaohitaji bado niko chumba cha ghorofani, ninamsubiri Jehova ambaye anaweza akanijaliza yale ambayo ninahitaji kutoka kwake. Kuwepo darini. Shike jirani yako mkono, mwambie mchungaji anasema habari za darini. Sasa ndio nataka kuingia kwenye pointi ya muhimu, nihubiri kwa dakika chache hapa niweze kufanyia watu maombi. Darini sio mahali ambapo pa kukaa milele. Darini ni mahali ambapo tunakaa kwa muda, lakini pana mashaka makubwa. Kuwepo darini kipindi ambacho una makesi mahakamani ni kama uko darini tu. Kipindi ambacho una ugonjwa hata madaktari wamekuambia utakufa ni kama uko darini tu. Kipindi ambacho umepokea taarifa mbaya kwenye maisha yako ni kama uko darini tu. Kipindi ambacho kila ukifanya stock kwenye biashara yako inashuka badala ya kuinuka ni kama uko darini tu. Kipindi ambacho huduma haiendi sawa sawa ni kama uko darini. Kipindi ambacho una majaribu, una misiba, una mahangaiko ni kama uko darini tu. Ndoto unazo, maono unayo, mipango unayo, lakini haujafikia yale malengo ambayo unatazamia kufika. Umeoa, umeolewa, hauna mtoto, ni kama uko darini. Umefika wakati wa kuoa na kuolewa, hajitokezi mtu yoyote kukuambia habari za kuoa na kuolewa, ni kama uko darini. Moyo wako una mashaka, una madeni, unadaiwa SACCOS, vikoba, NBC, CRDB, CBA na mabenki mengine, mpaka majirani zako wanakudai. Una hofu kwa sababu upo darini. Wengine wanasema umefuria, upo darini. Moyo wa mtu ambaye uko darini ni wa mashaka. Ngoja niseme, Yesu Kristo aliwaambia wanafunzi wake, nendeni mpaka Yerusalemu, mtakuta mtu aliye na mtungi wa maji, nendeni mpaka chumba cha ghorofani, hapo mkaandalie chakula. Ndipo hapo Yesu aliwaambia, roho yangu ina huzuni kiasi cha kufa, nina mfadhaiko ndani yangu. Mahali hapo roho yake ilifadhaika. Kama ambavyo wewe unaweza ukawa na mfadhaiko kwenye ibada hii asubuhi ya leo, ni kwa sababu upo darini. Mfadhaiko wako sio wa kudumu, ni mfadhaiko wa kukaa darini, lakini kitambo kidogo utatoka hapo darini na utukufu wako ayayayayayayaya utajulikana. Sasa Yesu akamwambia, nina mashaka makubwa, roho yangu ina huzuni kiasi cha kufa. Petro akazungumza na Petro, akawaambia wanafunzi wake. Ndipo aliponyoosha mikono yake ya rehema, akautoa mvinyo na mkate, akamega mkate, akawaambia, twaeni mle, huu ni mwili wangu unaotolewa kwa ajili yenu, nyweni kikombe hiki, ni damu yangu inayotolewa kwa ajili yenu. Alikuwa ana mashaka chumba cha ghorofani. Biblia inasema wanafunzi wake walipomwona Yesu amekufa wakapata mashaka, wakakaa chumba cha ghorofani. Milango imefungwa kwa sababu ya hofu ya Wayahudi hapo ghorofani. Biblia inasema kwenye room ya upper class, kwenye room hiyo ya juu, chumba cha ghorofani, upper room, hakuna amani kwa moyo wa mwanadamu. Ndoa yako mama inaweza ikawa darini, familia yako inaweza ikawa darini. Ukiwa darini hauna amani, lakini darini sio mahali pa kukaa milele. Kitambo kidogo na baadaye utashuka na tena kitaeleweka kwa jina la Yesu Kristo. Sijui naongea na watu wangapi hapa ambao wanaweza wakaelewa. Wanafunzi wakaenda kukaa upper room. Yesu amekufa, wamekuwa na mashaka, milango imefungwa. Yesu akawatokea, ndipo akawaambia kaeni humu mjini Yerusalemu. Wakarudi wakakaa hapa room, wakakaa hapo hapo. Biblia inasema wana hofu, jamii ya waumini wanaimba, wanaabudu, wanakaa hapo kwa hofu kwenye hiyo room ya juu, chumba cha ghorofani, darini. Walipokaa hapo kitambo kidogo baadaye, wakiwa hapo, Biblia inasema ghafla uvumi ulitokea kama upepo ukaijaza nyumba, wakajawa na Roho Mtakatifu na wakaanza kuhubiri kuanzia Yerusalemu mpaka mataifa yote, kwa sababu darini haikuwa destiny yao, sio mahali ambapo ndipo walipokuwa.
Na kila mmoja wenu hapa yupo darini kwa jinsi ya tofauti tofauti. Mimi nimesema kama mchungaji mhubiri, niko darini kwa sababu sijahubiri kwa kiwango ambacho ninakitazamia. Ninyi ndio mko darini, na huko darini mmekosa oxygen. Maana yake mnatamani kuimba, mfikirie mataifa, na ghafla mnapiga chafya tu kwa sababu ya moshi unaowapandia huko darini. Lakini baadaye kitaelewe. Sijui naongea na watu wangapi hapa ambao wanasema kitaeleweka. Kila mmoja katika maisha ya mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke kuna kipindi cha kupita darini, na hicho kipindi ni cha kupeleleza. Kama uko darini kibiashara, wewe unapeleleza biashara. Kama uko darini kihuduma, unapeleleza hiyo huduma itakavyokuwa. Unafanya maandalizi hata na ya suti za mtoko, kwa sababu utatoka kivyako vyako kwa namna ya tofauti na kwa namna ya pekee. Nataka niseme hatutafia darini, wala hatuna makao ya kukaa hapo darini milele, lakini kutoka ni lazima tutoke, na ninasubiri kutoka. Na kutoka nitatoka hata kwa kamba. Hawa wapelelezi walikuwepo hapo darini, wale watu wamewazingira, sijui. Yule mwanamke akasema nitawatia kwenye kikapu, akawashusha ukutani. Wale wanasubiri wakatokea kule kwa kikapu, kwa sababu ni lazima kutoka darini, hata kama milango imefungwa, tutateremka kwa kikapu na itaeleweka. Sijui naongea na watu wangapi hapa. Mioyo yao ilikuwa ina wasiwasi. Wakisikia kelele za mshindo wanasema wamekuja kutuua. Wakisikia upanga wanasema tumekuja kutuua. Wakiwa pale darini, mwanamke anasema ngoja niongeze mabua. Anakuja anaongeza mabua pale. Mna wasiwasi gani? Ngoja nije niwaongezee mabua. Na ninyi Wachaga mlioko kule, mabua kule kwetu tunaita masao, si ndio? Kila wakijigusa anakuja anaongeza masao juu yake. Kila wakijigusa anakuja anaongeza masao. Ndipo ninapowaambia hata mahubiri ya leo ni kama ninawaongezea mabua wale ambao mpo darini. Presha yenu ikipanda, msiogope, Jehova atawapigania. Sijui naongea na watu wangapi hapa ambao wangeweza wakaelewa asubuhi ya leo kuna jambo jipya litatokea kwa jina la Yesu. Ndipo ninaposimama hapa kama mchungaji niseme kutoka darini tutatoka. Haijalishi tumezingirwa namna gani, haijalishi watesi wetu wamejiandaa vipi, haijalishi kuzimu imetumwa mapepo na majini na mizimu ya kiasi gani, haijalishi umasikini ulianzia kwenye ukoo vizazi vingapi vilivyopita, lakini kutoka hapo ni lazima tutatoka, hata kwa kikapu. Hata kwa kikapu ni lazima tutatoka hapo. Wale wakashushwa kwa kikapu hao wakaondoka. Ndugu zangu wapendwa, ndipo ninapoanza kusema asubuhi ya leo ya kwamba wale walikaa darini wakifunikwa na mabua makavu, kumbe ni wamiliki wa nchi. Sijui kama mmenisikia. Walifunikwa na mabua makavu, wamekaa hapo darini, wanapata shida ya moshi, wakiwa hapo hapo juu ya dari, kumbe hawa ni wamiliki wa nchi. Ndipo ninapozungumza hapa, na nimewahi kusema mara nyingi, usimdharau mtu anayepumua. Saa yoyote mabadiliko yanaweza yakatokea, na mabadiliko haya yakitokea utashangaa. Ndipo ninapoona watu hapa, wengine mmepanga nyumba, hamtapanga hizo nyumba milele, ni kama mko darini. Mmepanga nyumba, mwenye nyumba anasema nina wapangaji, kumbe wale anaowaita wapangaji ni wenye nyumba maeneo yanayoeleweka. Hata kama sasa hawana kiwanja, lakini Jehova atasijui naongea na watu wangapi hapa ambao wanaweza wakapiga makofi ya kueleweka ya shangwe. Ngoja nikwambie, wale ambao wamefichwa darini, kumbe ni wamiliki wa nchi. Wale ambao wanaonekana ni memkwa, kumbe ni maprofesa wa chuo kikuu kesho. Wale ambao wanaonekana hawafai, kumbe wanafaa sana kesho. Wale ambao wamedharauliwa, wameachwa, kumbe ni watu wa kuheshimika sana kesho. Sijui naongea na watu wangapi hapa ambao wanaweza wakasimama kwa miguu yao wakampigia Jehova makofi ya kueleweka. Ayayayayayaya. Ndipo ninaposema, adui yangu, usifurahi kwa sababu ya yale unayoyaona leo. Hayo unayoyaona sasa ni ya kitambo tu. Niko darini, kitambo kidogo nitashuka, alafu kitaeleweka. Hivi ni watu wangapi hapa ambao wanasema mipango yangu ni kama iko darini, maono yangu ni kama yako darini, njia zangu ni kama ziko darini, Amefulia sasa huyu, hata biashara zake hatuzielewi. Wengine wanaweza kuanza kukusema huyu sasa hata maisha yake hatuelewi. Tulipoanza kuhubiri hatukuhubiri kama tunavyohubiri hapa leo. Nakumbuka nilikuwa nahubiria kwetu kule Moshi Migombani, piga injili kwenye kahawa, migomba yote lazima iokoke. Leo ninapiga injili mahema mpaka barabarani na redio. Kwa nini? Hapo nilikuwa darini kwa kitambo, na Yehova ana wale waliokuwa darini, kumbe ni wamiliki wa nchi. Ukiniona kama niko darini, kumbe ni mmiliki wa nchi. Yaani hata sura yangu ukiona kama niko darini, kumbe mmiliki wa nchi. Sijui naongea na watu wangapi hapa asubuhi ya leo. Tukikuona kibiashara chako kama uko darini unataabika na oxygen, lakini kumbe mmiliki wa nchi. Utasafiri mataifa mengi kwenda kuhubiri, kwenda kumtangaza Kristo. Utasafiri mataifa mengi kwa ajili ya biashara, kwa sababu upo darini na makao yako sio hapo. Kwa hivyo usifurahi sana. Unajua kuna watu wana tabia ya kufurahia matatizo ya watu. Kila mara mtu akipata matatizo wanashangilia. Ninyi hamjui mnachokishangilia, watesi wangu, kwa sababu yale mnayoyaona sasa niko darini na kitambo kidogo nitashuka. Haleluya, piga makofi ya kueleweka. Haleluya. Darini. Wale ambao mmekaa maeneo ya baridi na mnalima ndizi, jifunzeni hii philosophy ndogo tu. Ndizi ni ya kijani, ndizi ina ukakasi. Inapopandishwa darini ikafunikwa na mabua, ikapata shida ya moshi huko na joto la darini, inabadilika kutoka kijani kuwa njano, inamaliza ukakasi, inakuwa na sukari. Na mimi ninasema mimi ni kama ndizi. Kwa sasa nina machungu ya ukakasi, kitambo kidogo nitabadilika rangi, kitambo kidogo nitakuwa na furaha. Sijui ni watu wangapi ambao wako hapa wanaosema mimi ni kama ndizi ninayepandishwa darini nikiwa na ukakasi, nitashuka nikiwa na sukari. Aya. Biblia inasema watu hawa wanapanda kwa machozi, watavuna kwa vigelegele vya shangwe na vigelegele vya furaha, vigelegele vya shangwe. Ni watu wangapi ambao leo wanalia? Maisha yako ni kama maisha ya ndizi. Nikwambie ukweli, kama maisha ya ndizi, ndizi ya kijani ina ukakasi, inapopandishwa darini haina maana. Mtoto hata kula hiyo ndizi, wala nyingine ukipikia wala hayana maana, lakini ikikaa darini kitambo kidogo, hata rangi yake itabadilika, hata testi yake itabadilika. Na mimi ninasimama hapa kama mchungaji niseme maisha unayopitia ni process tu. Kitambo kidogo huo uchungu utakoma. Hiyo rangi yako ambayo watu wamekubagua kwa rangi itakwisha na itaongezeka furaha ya wokovu. Biblia inasema, E Bwana, unipe furaha ya wokovu na mifupa uliyoiponda ikafurahi. Nione watu ambao wanasema, Baba, tunaitaka furaha yako katika maisha yetu. Tulivyolia yatosha, tulivyoomboleza yatosha, tulivyoona misiba yatosha, tulivyoshadharauliwa yatosha. Kuna hata watu wamewawekea rangi fulani. Usinihukumu kwa rangi nilionayo, hata kama nimepinda na wewe mwenyewe unasema nimepinda. Ninaye Yesu Kristo sarabala seremala anayeweza kuniosha mbao, ataninyosha tena. Piga makofi. Biblia inasema ndipo wakaenda kaburini wale wakina mama pamoja na wanafunzi wake. Walipofika wakidhani ya kwamba hapo walipomweka atakuwa hapo hapo. Ndipo ninapotaka niongee na watu ya kwamba pale mlipowekwa, hata kama jamaa yako wamekuweka kwenye position fulani, unajua kuna watu ambao kwa akili zao tu mbaya wanaweza wakawa wamekuweka mahali fulani. Kwa mfano wale walimzika Yesu kaburini, na kesho kutwa yake Jumamosi, Jumatatu, alfajiri ya Jumapili wakaenda kumwangalia pale pale kaburini, wakidhani ya kwamba atakaa pale pale kama wengine wanavyokaa hapo hapo. Wangeenda kumpaka mafuta ya Mariamu akiwa hapo hapo, wangeenda kuweka mataji ya maua akiwa hapo hapo, wangeenda kuweka hapo mashada ya maua hapo hapo. Kumbe Yesu Kristo hatakaa hapo, alipita darini kwa kitambo na amefufuka kutoka kwa wafu. Walipofika walikuta malaika, wakakuta kibao. Malaika akawaambia, njooni mpatazame mlipomweka. Hayupo hapa, amefufuka kama alivyosema, amewatangulia kwenda Galilaya. Ndipo ninapomaliza mahubiri yangu asubuhi ya leo, niwatangazie watu, iwepo na nguvu ya kutoka mahali fulani Kuna watesi wako, kuna ndugu zako wa kuzaliwa, wengine wa ziwa moja, hata mmenyonya ziwa moja, wamekuweka mahali. Na sio kwamba wamekuweka tu, wengine hata wanajua wamekuweka hapo kwa madawa. Wanajua ufurukuti utoke. Mama mmoja akasikia mtoto wa dada yake anaolewa, harusi imetangazwa. Kwanza alisikia kabla ya harusi kutangazwa, akasema hey, haki ya Mungu nikisikia fulani ameolewa nitatembea kwa miguu mpaka nifike Moshi. Hey, utaenda peku mwenyewe. Lakini saa inafika ambayo pale ulipomweka mtu, wewe adui uliyeniweka mahali, utakuja utakuta tangazo, hayupo hapa, ameondoka. Sijui naongea na watu wangapi ambao wanaweza wakaelewa kile ambacho ninasema. Hayupo hapa, ameondoka. Rafiki yangu Simba na nyie wa Azania Front mtanisaidia kutoa salamu saa ya upako inavyozidi kuongezeka. Mtasema hata kuna siku nilisikia kwenye ibada yake nilikuwa hapo. Maana upako ninaotarajia utasababisha kiwambao kiwepo. Hayupo hapa, Jehova anamtumia huko katika mataifa ya dunia, kwa sababu yeye aliyeniweka ndiye aliyeniinua kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Piga makofi ya kueleweka ya shangwe ambayo unaweza ukayaelewa. Yaani unajua kuna wafanyabiashara wamekuweka mahali, hata mtaji wako, hata wakiitana wale mastaa hapa Kariakoo wanasema wewe una biashara gani? Wewe bwana mdogo. Pale walipokuweka watakuta kibao, hayupo hapa. Siku hizi anafanya biashara za kimataifa, ana mahali ambapo anakwenda kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wapo watu ambao wamekuweka, walimweka Yesu kaburini wakidhani atakaa hapo. Walipofika walikuta malaika anasema hapo mlipomweka hayupo. Hapo mlipomweka hayupo. Hata waliokuweka kwenye nyumba za kupanga wanakupandishia kodi kila siku, hautakaa hapo. Nyumba nyingine zimetambikiwa, akipanga mtu haendi kujenga, matatizo juu ya matatizo, anakaa hapo kuwa kibarua. Na kama tuna ulete wa huyo jamaa, ngoja nisimame hapa kwenye mamlaka ya madhabahu niseme, wale ambao wamewaweka watu mahali, hata kama wamewachimbia kwenye makaburi, kutoka mtatoka kwa jina la Yesu Kristo. Sijui naongea na watu wangapi ambao wanaweza wakamshangilia Jehova. Simama kwa miguu yako, piga makofi na vigelegele, piga makofi ya kueleweka pale ambapo mpo, hamtakaa milele kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nasema hata kama kuna mchawi alikuweka akakufunga kwa masanda na uchawi wa kuzimu na akafa hajakufungua, ninasimama hapa kama mchungaji niwatangazie ninyi wote kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai ya kwamba hamtakaa hapo ambako mapepo yamewaweka, mizimu imewaweka, mateso yamewaweka, au umasikini umewaweka. Hayupo hapo, hamtakuwepo hapo. Jehova atawaondoa siku ya leo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, mtatoka. Hebu mshike jirani yako mkono, mwambie nisaidie kuwapa maagizo wale watakao kuja kunitafuta. Wengine watakuja kuwatafuta. Yule mama alikuwa amekopa vikoba, yuko wapi? Siku hizi hayupo hapo, ameinuliwa tena. Wengine wamepigwa na waume zao kila siku ni kusikili. Yule mama alikuwa anapigwa saa 5 kila siku usiku, yuko wapi? Siku hizi hawapo tena hapo, wapo kwenye ibada, wameokoka wote wawili, yeye na mume wake wamejazwa Roho Mtakatifu. Piga makofi ya kueleweka. Wengine watauliza ile kwaya ya upendo ya Azania Front iko wapi? Tuwaalike kwenye harambee. Watapata majibu, hawapo hapo Azania, wapo Ujerumani kwa miezi 3, wanafanya kazi ya huduma huko kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hamtakaa hapo hapo. Sijui ni watu wangapi ambao wana hasira, wanaosema ni lazima tutoke pale ambapo tupo. Wengine wamekuzuilia kwenda kusoma, wanajua utakufa na digrii moja, hautafia hiyo digrii moja. Watakuja kuuliza qualification zake, kwenye hiyo position ni mtu wa digrii na 2 na yeye hana. Anasema siku hizi ana PhD. Tafadhali, kama hauna habari, Jehova ameshamtoa hapo alipokuwa, amepanda kiwango kingine. Hawakukaa darini, walitoka. Wale waliokuwa wamekuweka, kuna watu mabingwa wa kumweka mtu, hata Kuangalia kwenye send off, hata wakati wa kupledge kwenye harusi, kwenye vikao vya ukoo, hata kwenye mazishi, nyewe mabingwa kusafirisha maiti kwenda kwenu. Huyu kiwango chake tumpangie 50. Usikubali tena viwango vya kipuuzipuuzi. Simama kwa miguu yako, sema 500,000, kile kiwango changu cha zamani cha ubwabwa, cha matembele, cha dagaa, cha nyanya za kusasa huko masokoni, sipo hapo. Sijui ni watu wangapi ambao wanasema sipo pale pale ambapo nilikuwepo, sitakuwa hapo hapo. Ni lazima kutoka hapo ulipo. Anasema tumuite huyu mtu kwenye mahubiri, ana upako kiasi gani? Waambie siku wasikie tu majina. Mmemsikiliza siku za karibuni, anahubiri, hakuna mhubiri kama huyo hapa Tanzania. Wengine nasema kwaya ya uinjilisti tuite kwenye tamasha hili au anasema kwanza nafasi yao kuwapata ni shughuli, kwa sababu Jehova amewainua kwa upya. Ni lazima tutoke hapo tuliposimama kwa miguu yako tena. Pigia Jehova makofi ya kueleweka. Aya. Viwepo vikao vya kumbukumbu. Unajua ndugu yangu mpendwa, hauwezi kukaa Januari, Februari, Machi mpaka Krismasi ya Wachaga, bado uko pale pale, biashara iko pale pale, maisha yako pale pale, misiba. Hivi mimi ninahubiri hapa mpaka natumia taulo, ubaki hapo hapo? Haubaki kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nasema hautabaki. Mtaji wako ubaki pale pale. Yaani una kimtaji chako kinaenda kukusinzia miaka na miaka, miaka na miaka, miaka na miaka. Wewe nasimama kwenye madhabahu hii niwatangazie ninyi nyote ambao mko hapa, Bwana atawaongeza kiupako, Jehova atawaongeza kihuduma, yeye atawaongeza kibiashara, yeye atawaongeza amani ya nafsi zenu. Hamtakuwa hapo hapo. Piga makofi. Simama kwa miguu yako, nataka tuombe sasa. Simama tuweze kuomba. Naomba Morning Glory tafadhali washike vyombo vyao. Tunataka tuombe kwa ajili ya wagonjwa ambao wapo hapa katikati yetu asubuhi ya leo. Wapo wagonjwa hapa ambao wako kwenye ibada hii, lakini pia kuna wagonjwa ambao wanatusikiliza kwa njia ya redio, na tungetaka tuombe kwa pamoja. Ninaomba sasa, kama wewe ni mgonjwa, mkono wako wa kulia nyosha juu na mkono wako wa kushoto shika pale unapouma, ukiwa kwenye gari, ukiwa nyumbani, wale walioko hospitalini, wanaonisikiliza kwa njia ya redio na wewe ulioko kwenye ibada hii, hebu funga macho yako sasa, na mimi nataka kuomba kwa ajili yako, na watumishi wa Bwana watanyosha mikono juu yenu pale pale ulipo tu. Amini ya kwamba nguvu ya Mungu inayoweza kuwaokoa wanadamu wote inaenda kutembea katikati yetu kwa namna ya pekee na ya tofauti. Ninaiona nguvu ya Jehova na uwezo wa Jehova mahali hapa ili kuponya. Mungu wangu ni Mungu aliye mwaminifu, anayeweza kuyaponya magonjwa yetu yote. Katika kitabu cha Nabii Yeremia mlango wa 31 mstari wa 17, Biblia inasema, naye atakurudishia afya, asema Bwana wa mabwana, atakuponya na jeraha zako zote. Nyosha mkono wako juu, funga macho yako sasa, watumishi wa Mungu wanapoenda kuomba kwa ajili yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Jehova, husika na maisha ya watoto wako hawa, wale ambao ni wagonjwa, wana misiba katika maisha yao, wameteseka, wana mashaka. Baba, tembea katikati ya mkutano huu na nguvu zako na uwezo wako na mamlaka yako ya ajabu. Magonjwa ya kila namna, misiba ya kila namna, uvimbe yayuka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kila aina ya magano ya mateso, kila aina ya mapepo, laana ambazo zimewafunga hawa watu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nira na vifungo, mateso ya kila namna, magano ya mateso ndani ya hawa watu, maumivu ambayo wanao, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ndivyo tunavyovunja, ndivyo tunavyobomoa mapepo yote kwa majina yenu, mapepo kwa majina yenu, majini ya kila namna tunawalipua kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Achia watu hawa, kila nira, kila kifungo kikapate kuachia. Yeye mawasiliano katika ulimwengu wa roho, kila aina roho za masaidiano, kila aina nguvu za mizimu, kila aina maapizo ambayo watu hawa wameapiziwa. Wengine wamewekwa kwenye makaburi, wamewekwa kwenye mapango, wamewekwa kwenye misiba, wameapiziwa kwenye magano ya mauti. Asubuhi ya leo ninalituma jina la Yesu Kristo, lipenye katika mifupa, lipenye katika nyama, lipenye katika mishipa, lipenye katika damu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, wabariki watoto wako asubuhi ya leo, ponya misiba yao na magonjwa yao kwa jina la Yesu Kristo, jina lipitalo kila majina. Amen. Inua mikono yako, mpigie Jehova makofi ya kueleweka ya shangwe. Piga makofi, Yesu asikie. Nataka niombe kwa ajili ya watu ambao wako darini. Kwa kweli katikati yetu wako watu ambao wako darini, maono yao wanasubiria maono, wapo kwenye upper room wanasubiri ndoa, wanasubiri watoto, wengine wanasubiri kazi, wengine wanasubiri ajira, wengine vyoo, wengine kwenda kusoma, wengine kushinda kesi, wengine kujenga, wengine upako zaidi, wengine huduma zaidi, wengine maombi zaidi. Na kuna mahali ambapo hata umewekwa unajiona kabisa biashara yako ni kama haiendi, huduma yako ni kama haiendi, mipango yako ni kama haiendi, kama kuna watu wamekuapiza, wamekuweka mahali fulani. Nataka niombe na hawa watu ambao wanasema, mchungaji, nipo kwenye room ya juu, nipo kwenye upper room, nipo kwenye rufi, nipo darini, mambo yangu hayaendi sawa sawa, yapo maono ninayoyatazamia sijayaona. Hawa watu wachache mno ambao wapo katikati ya ibada hii, ningetamani wafike hapa mbele niweze kuomba kwa ajili yao, watumishi wa Bwana waweze kuomba kwa ajili yenu. Hebu tafadhali sana kwa haraka, mahali fulani unasubiria jambo, una maono, ni kama una mimba, una maono yanakufadhaisha. Mama mwenye mimba anakula mchanga, anakula udongo, anakula majivu, anakula mkaa. Kuna maono ambayo unayo lakini haujafikia malengo. Unataka kujenga, upo kwenye mipango ya kuinuka kihuduma. Kuna mahali ambapo unaenda na unajiona uko darini. Biblia inasema sasa Jehova ametangaza jambo jipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Jambo fulani litatokea katika maisha yako. Songa hapa mbele. My Lord, my God, ni watu wengi mno. Wa kwanza yuko hapa madhabahuni, wa mwisho yuko kule barabarani. Ni watu wengi ambao sijawahi kuona. Hili somo la darini lilikuwa limetumwa kwetu kwa makusudi ya Jehova, na Mungu ni mwaminifu sana. Sasa naomba unyoshe mikono yako juu. Ninaomba pia na wale ambao wananisikiliza kwa njia ya redio, pengine ulirudi nyuma, ulikuwa muombaji, umerudi nyuma, umenungunika, umekata tamaa, lakini pia haujampokea Yesu akafanyika Bwana na Mwokozi katika maisha yako. Upo kwenye ibada hii au unanisikiliza kwenye redio, ninaomba sasa mwinjilisti Shao akuongoze sala ya toba. Kama kwenye ibada hii au uko barabarani au uko kwenye redio, kabla ya mambo yote mpokee Yesu aliye na uzima ndani ya maisha yako. Tafadhali mwinjilisti Shao, hebu uweze kuongoza sala ya toba, na wakati ninyi mnapojiandaa, wewe ni Mungu wetu.
Asante Bwana Yesu, tunakuja mbele yako kwa unyenyekevu. E Mungu, uturehemu sawasawa na fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema zako uyafute makosa yangu. E Mungu, umefahamu jinsi ambavyo adui ameniweka darini, lakini Mungu, naomba uniandae kushuka darini, ukaonyesha nguvu zako juu yangu. E Mungu, nisamehe katika mapito yangu yote, sikukupendeza wewe. Leo nakutangazia we shetani kwamba leo Mungu yuko kwangu. Leo Mungu ni Ebenezeri kwangu. Leo natangaza kufunguliwa kwangu. Yesu Kristo, Yesu Kristo, andika jina langu kitabu cha uzima, futa jina langu katika kile kitabu cha hukumu. Leo natangaza kuja kwako kwa unyenyekevu. Leo niwe mtoto wako kweli. Leo niitwe mtoto wako kweli. Mungu wangu, mfalme wangu, nitakutukuza daima. Unisikie. Amen.
Asante sana. Yeye Mungu anasema ataturudishia furaha ya wokovu wetu. Sasa nyosha mikono yako juu ukimtafakari Jehova. Abudu pamoja nasi katika wimbo huu wakati tunapojiandaa kukuombea. Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Haleluya.
Chie mbele za Bwana. Jesus,
Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza.
wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza hata tukiwa dalili.
Wewe ni Mungu wetu,
Imba kwa sauti ya shangwe, imba kwa sauti ya upako.
unayeweza. Imba wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Imba wewe, wewe Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Imba wewe, wewe Mungu wetu, Mungu unayeweza. Unaweza, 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 imba wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Imba wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Unaweza, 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 unatosha, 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 wabariki, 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 wabariki,
Fungua kinywa chako sasa, hebu anza kusema na Jehova. Unajua ni wapi ambapo umekwama. Hebu anza kuomba. Nione watu wakifungua vinywa vyao, anza kumwambia Jehova neno ambalo lipo katika moyo wako asubuhi ya leo. Mwambie Jehova sasa, omba mbele za Bwana. Hebu omba wakati watumishi hawa wanapoomba kwa ajili yetu, wanapoweka mikono yao kwenye boksi la maombi. Hebu omba, omba sasa kwa jina la Yesu. Jehova Baba, katika jina la Yesu Kristo, uhimidiwe kwa ajili ya pendo lako la kimungu. Asante kwa ajili ya uwezo wako ajabu katikati ya watoto wako. Ndipo ninapoomba.
Uweza wako wa kimungu ukapate kuonekana Bwana. Baba, ukawashindie wale ambao wana makesi, wengine wamesingiziwa, wengine wana haki ya kutendewa hayo. Sikia toba yao Bwana, sikia rehema ya Mungu. Mwana kondoo wa Mungu unayerehemu dhambi za wanadamu, ukawarehemu watoto wako. Ninawaombea wagonjwa walioko mahospitalini, hata wakati mgumu ambao madaktari wamegoma. Jehova, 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 uweza wako wa ajabu ukapate kuonekana juu yao. Gusa maisha yao, gusa mapito yao, gusa mipango yao. Acha ijulikane ya kwamba wewe ni Bwana wa mabwana, wewe ni mfalme wa wafalme, wewe unaishi, wewe unamiliki, wewe unatawala. Ukawakomboe watu hawa Bwana. Kwa mamlaka ya jina la Yesu tunavunja kila roho za uasi, nguvu za mapepo tunazilipua kwa jina la Yesu. Achia watu hawa, roho za mizimu toka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, ndipo ninapokusihi uwaondoe hapo walipo Bwana, waende kiwango kingine, kiwango cha upako, kiwango cha maombi, kiwango cha huduma, kiwango cha uimbaji, kiwango cha kibiashara, kiwango cha amani, kiwango cha furaha. Hawatakufa hapo hapo walipo. Jehova, utawainua tena asubuhi ya leo. Neema yako ya kimungu, uweza wako wa ajabu ukapate kuwafunika Mfalme, wafiche watoto wako. Ni hawa ninaowaombea Bwana, ninashika pembe za madhabahu yako, ninawaombea Jehova, amani yako ipitayo akili za wanadamu wote, uweza wako wa ajabu ukapate kuwa pamoja nao. Bariki kuingia na kutoka kwao tangu sasa na hata milele. Bwana uwabariki, Bwana uwalinde, Bwana uwainue, Bwana uwapandishe kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wote na tuseme amen. Inua mikono yako, piga makofi ya shangwe, piga vigelegele. Haleluya! Ninasimama hapa kama mchungaji, Mungu aliyeniita kuwa kuhani na mchungaji, na mwambieni na kuwatangazia chini ya upako wa Kristo Yesu ya kwamba hamtakuwa kama mlivyokuja kwenye ibada hii, hamtabaki pale pale. Jambo jipya limetokea kwenye maisha yenu, na Mungu wa rehema awabariki, Mungu wa Israeli awatunze, Mungu wa Yakobo awainue. Inueni mikono yenu tena, tuamuru baraka. Mchungaji, inua tena mikono yako juu ya hawa watu na wabarikiwe kwa jina la Yesu. Bwana Mungu na akubarikie na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake na kukupa amani. Yeye aliyemtoa Kristo kutoka kwa wafu, hata wakaenda kumtazama pale alipokuwepo hakuwepo. Hata wale waliosubiri kuona aibu yako hawatakuona pale ulipo. Mungu aliyewashusha wale wapelelezi kutoka darini akawakabidhi nchi na kumiliki, atakushindia katika mambo yote. Tumekubariki nyumbani mwa Bwana na tena utabarikiwa kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Wanaopokea baraka ni hawa ambao